Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalalu amma nawalu. Na Khalfan Aladawi nakupendeni, nakupendeni bila kiasi, na ninamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie sote tuwe Jannatul Firdaus. Na nimekuvalieni miwani hii kwa sababu huu muhadhara tuliotoa sasa hivi. Nini anasema Ibn Abbas radhiallahu anhuma? Anasema azayyan nafsi lirabbi wa zawjati, najipamba nafsi yangu kwa Rabbi jalla jalalu amma nawalu, na kwa mke wangu kipenzi changu. Lakini haya vile vile natakiwa na kipenzi chetu vile vile, kila mmoja mke wake, mke ajipambe kwa mume na mume ajipambe kwa mke. Na nitatoa stori ndogo. Nilikwenda karibuni hapa markiti Zanzibar, basi tukakutana na wazungu wanaume na wanawake, wawili wanaume wawili wanawake. Baada ya kufanya mambo pale markiti, mmoja mwanamke akataka kunipa mkono mimi, nikaambia sisi Waislamu hatuwakamati mikono watu, lakini nikamwambia kwa hikma kitu gani, na Allah nipe ikhlasi kai kujisifu. Nikaambia huu mwili wako belong to your husband, huu mwili wako haukamati mtu isipokuwa mumeo tu, au ami yako kuamkia, au ankal zako, kwa sababu mwanamke kwenye Uislamu ni ua la wardi. Mwanamke kwenye Uislamu yasmin, tunalitilia maji. Mke anabembelezwa, ho ho, arrijal qawwamuna nisa. Sayyidina Abubakar radhiallahu anhu ilivyoteremka aya alilia. Alivyoulizwa kwa nini unalia, akasema kwa sababu masuhulia makubwa yametuteremkia, vipi tuwalee wake zetu? Lakini haya, mke amlee mume na mume amlee mke, hata ikuwe kwa sukun, litaskunu ilaiha wajaala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Sina cha kusema, sitaki iwe clip refu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe raha duniani na akhera, na amani na furaha na siha na shifa na ghina na taqwa na khairi dunya wa khairi al-akhirah, jannatul firdaus. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala ayahdi an-nasa jamia. Amin ya rabbal alamin. Tuko Tunguu hapa Zanzibar kwenye Istiqama, Jamii Istiqama. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa billahi tawfiq.